Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo biriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na ukaziumba hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu zikuregelee. Asante kwa neno lako mahali hapa, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amina. Mathayo 28 mstari wake ni wa 18. Mathayo 20, Mathayo 28 mstari wake ni wa 18.
10 na 50 twende.
Yesu ananiambia, Yesu anakuambia, Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka. Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu anasema amepewa mamlaka. Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu amepewa mamlaka, inamaanisha ule mzigo ambao uko nao, Yesu ako na nguvu ya kuondoa. Yesu amepewa mamlaka duniani na mbinguni. Yesu yuko na mamlaka na juu ya tabia yako, juu ya tabia zangu, juu ya dhambi zako. Kuna ile tabia ambayo imekufunga, imekufanya mtumwa wa dhambi. Yohana 8 mstari wake ni wa 30, 34. Yesu ananiambia, anakuambia, anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi, hii ni dhambi ya kutenda, si dhambi ya kurithi. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu anasema yeye yuko na mamlaka. Yesu yuko na mamlaka ya kukuweka huru, na Yesu akikuweka huru atakuweka huru hakika. Unaitumikia dhambi, Yesu anasema amepewa mamlaka. Hawezi kukontrol ulevi, uzinzi umekushinda, usherati umekulemea, hasira, chuki, kulala na bibi za wenyewe, kulala na bwana za wenyewe, kutokuwa na heshima na nidhamu, matusi imekulemea. Yesu anasema yuko na mamlaka. Yesu amepewa mamlaka. Mwanadamu ni mtumwa wa dhambi, akizaliwa tu tayari asili yake ni hivyo. Ufundishi mtoto mdogo hasira, ufundishi mtoto mdogo chuki, ufundishi mtoto mdogo ubinafsi, iko ndani yao, iko ndani yao. Kwa nini? Baba wa kwanza anaitwa Adam. Adam alipoenda kinyume na neno la Mungu, wanadamu wote walifanyika wenye dhambi. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu pia anasema amepewa mamlaka. Yesu amepewa mamlaka. Leo ukiona mtu anashindana na ulevi ni kwa sababu hajatambua Mungu wa hichi kitabu anasema nini. Yesu yuko na mamlaka juu ya dhambi ya Adam. Yesu yuko na mamlaka juu ya tabia yako mbaya, zangu mbaya. Yesu yuko na mamlaka. Sarenda maisha yako kwake kwa kutubu, kwa kukiri na kutubu na kuiamini Injili. Mtumwa wa dhambi, Yesu yuko na mamlaka. Ya, asante, Mungu akubariki. Yesu yuko nao. Mpendwa anasema Yesu yuko na mamlaka. Ni kweli kabisa, maandiko yanasema hivyo. So haufai kutumikia dhambi unless hujajipeleka kwa Yesu Kristo. Dhambi haifai kutese bure. Dhambi haifai ikutumikishe. Yesu anasema yeye yuko na mamlaka. Yuko na mamlaka, lakini mpaka ujisalimishe kwake. Unajisalimishaje kwa Yesu Kristo? Lazima ukiri dhambi zako, lazima utubu dhambi zako, lazima uachane nazo kwa uwezo wa Mungu na uamini ile kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia Yesu Kristo. Ulimwenguni hakufai kuwa na washerati, ulimwenguni hakufai kuwa na wazinzi, hakufai. Kwa nini? Kwa sababu sote tulizaliwa hivyo wachafu, lakini maandiko yanasema Yesu yuko na mamlaka na amepewa. So watu wote wakijipeana kwa Yesu Kristo, wote watafunguliwa na hakutakuwa na mlevi, hakutakuwa na msherati, hakutakuwa na malaya, hakuna mtu, hakuna mwanamke atamwendea mrasia. Kwa nini? Sote tukijisalimisha kwa mamlaka ya Yesu Kristo na tujitiishe kwa mamlaka ya Yesu Kristo, tutakuwa huru.
Lazima utubu. Hakuna wokovu bila toba. Hakuna kumwagika kwa damu bila toba. Toba ndio inatuelekeza kwa wokovu. Mungu alimleta Yohana kwanza, alafu akamleta Yesu Kristo. Yohana anaashiria repentance, Yesu anaashiria salvation. Lazima tukutane na Yohana kwanza, alafu tukutane kwa Yesu Kristo. Yohana tuelekeze kwa Yesu Kristo. Lazima utubu, hakuna shortcut. Mathayo 4 mstari wa 17. Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba. Wewe nani? Wewe unaenda kanisani kutafuta nini? Maji, chumvi, ufagio? Ni kwa sababu kuna kitu hujaelewa. Yesu akianza kuhubiri alihubiri toba. Samoni ya kwanza, mahubiri ya kwanza ya Yesu Kristo ilikuwa toba, repentance. Anaambia watu wageuke kwa njia zao mbaya, alafu waamini damu yake, dhambi zao zioshwe ndani ya damu ya Yesu Kristo, na waamini, wapewe imani na waishi maisha matakatifu, waenende katika njia za utakatifu. Haya, Mungu akubariki nawe. Amina. Mungu akubariki. Mungu anataka toba. Yesu ashatolewa. Yesu ashatolewa. Ni mimi na wewe sasa. Ni mimi na wewe kwa uwezo wa Mungu ametolewa msalabani. Ni mimi na wewe kwa uwezo wa Mungu. Tuweke imani yetu kwa kazi iliyokamilika. Yesu aliyekuwa msalabani masaa. Yesu aliyekuwa msalabani masaa alikuwa anashughulikia dhambi yako. Alikuwa anashughulikia dhambi yangu masaa. Yesu alikaa msalabani. Yesu alikaa msalabani masaa. Alikuwa anashughulikia dhambi zako, alikuwa anaziosha kwa damu yake. Ndani ya Yesu kuna mamlaka. Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna mamlaka ya kukuondolea dhambi. Lazima utubu. Mathayo 26, Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano. Hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mamlaka ya Yesu iko ndani ya damu. Damu yake iko na mamlaka ya kukufanya utubu na kuosha dhambi zako kwa ukamilifu. Mungu anakuita uishi maisha matakatifu na ni kupitia toba na imani katika Yesu Kristo. Amina.
Akamlipia.